Na mtazamaji wa CLAVO TV, imani yangu inaniambia umzima na afya tele kabisa. Na leo tuko na habari ambayo ina trend sana mtandaoni. Bwana, baada ya ile valangati ambayo walikuwa wanabishana bishana Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, na leo Baba Levo ameposti wasanii wake 10 ambao wanafanya vizuri kwenye industry Bongo Flava Tanzania. So namba moja amemweka Diamond Platnumz, huyu ni bosi wa Wasafi, ndio msanii wake namba moja pendwa Tanzania. Na namba mbili amemweka Vanny Boy, maanisha Chui, ndio msanii wake namba mbili, huyu ni Next Level Music. Na namba tatu amemweka Mbosso Khan Mshedede, na unavyojua Mbosso Khan walitoka kugombana hivi karibuni, lakini ndio msanii wake namba tatu bora. Na namba nne amemweka Harmonize. Kama unavyojua Harmonize ni mtu ambaye yupo Konde Gang, ni bosi wa Konde Gang. Na namba tano yuko Marioo, na Marioo ni Bad Nation. Na namba sita kamweka Zuchu. Yeah, namba sita kamweka Zuchu na namba saba ameweka Juma Jux. Yeah, mtu mzima Juma Jux ndio kamweka namba saba. Na namba nane bwana kamweka Nandy, Bi Nandy kutoka African Princess, na namba tisa amemweka mtu mzima Alikiba, na namba 10 amemweka Jay Melody. So ishu kubwa ambayo watu wanaidoubt bwana, comment nyingi ambazo nazisoma hapa zinamhusu Alikiba kwamba wanamwambia Alikiba ni msanii namba moja. Kuna jamaa hapa anasema kwamba mbona kama unakosea adabu mziki Bongo Flava, so Alikiba ndo msanii namba moja bwana eh, au wengine wacheza chura tu. Na kuna mwingine hapa anasema kwamba kwake yeye Rayvanny ni msanii namba moja, kwamba ndo anafanya vizuri, lakini comment nyingi ambazo zinazuka hapa naona kuna huyu jamaa anasema kwamba Baba Levo naona ushaanza kunywa pombe, so Alikiba ndo msanii namba moja ambaye anafanya vizuri Tanzania. So kuna mwingine hapa anakwambia bwana, kama unang'ata na kupuliza baada ya kuona kwamba ushakanyaga ndio unaamua kusuluhisha mambo kwa kufanya vitu kama hivyo. Yaani inamaanisha huyu jamaa kwamba baada ya kugombanisha Mbosso na Diamond Platnumz ndio kaamua kuposti wasanii wake 10 bora, yaani kama anang'ata na kupuliza. So je, wewe mtazamaji wa CLAVO TV, kwa jinsi ambavyo unadhani na game ya Bongo Flava, kwako yupi msanii namba moja hapa kati ya wasanii ambao Baba Levo amewataja? Je, nani namba moja na nani mwanamuziki ambaye kwa upande wako anafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava? Shusha comment yako hapa, usisahau kusubscribe, kucomment ili kwa kwanza kupata update mbalimbali.